Ni katika duka hili katika eneo la Nairagie Enkare katika kaunti ya Narok ambapo utampata Samomson Lemeiyan akiwa katika harakati za kuchapa kazi.
So inakuwa
Ubunifu wa Lemeiyan wa kifaa cha kukumbusha watu kuhusu kuweka umbali wa mita 1 ili kukabiliana na virusi vya korona umevutia wengi.
mara nyingi unakuta tunasahau kukaa kukeep ile social distance, so nikaamua kuitengeneza. Ya, kuna mahali nimeenda nikapata watu wanakaa karibu sana, na nikaona ni vizuri nikitengeneza hii, ukiinstall labda kuna mahali unaweza taka kuinstall na ni ya muhimu sana saa zenye unataka watu wa keep distance. So nikikaribia huyu utakuta imesoma distance, itaandika distance between me na this person. So nikisonga tuseme 1.5 meter utasikia imezima.
Lemeiyan ambaye ni mwanafunzi wa sayansi na mitambo anasema kuwa kifaa hiki hupiga king'ora pindi tu mtu anapokosa kuweka umbali wa mita 1 kutoka kwa mwenzake. Wenyeji wa hapa wamemwenzi Lemeiyan kwa ubunifu wake ambao umeweka eneo lao katika ramani ya nchi.
Tangu tumpeleke shule amekuwa na huo ujuzi. Sababu kuna wakati ninakumbuka alikuwa ananionyesha redio, ametafuta waya nini, anaunganisha anaunganisha mpaka inaongea redio. Akaunda redio, akajiundia redio. Kwa hivyo ana hiyo ujuzi.
Kipawa kama hichi kinaweza saidia nchi yetu, kinaweza saidia area yetu. Sio lazima watu waende China, si lazima watu wafanye mambo ya wanunue vitu China, lakini tunaomba tu kama serikali yetu inaweza isaidie vijana wetu, kwa sababu kuna kazi kubwa wanafanya.
Wakati huo huo, Lemeiyan pia amebuni mashine ya kuosha mikono pasi na kuguza mfereji wa maji. Kifaa hiki hutumia sensa ya mikono kisha kutoa maji.
Zinaelimisha watu kwa sababu hata ukiwasha bado inakuambia chenye unafaa kufanya, na pia inakuonyesha mahali unafaa kuwa na unafaa kuosha mikono.
Ni initiative mzuri sana, innovation ya hali ya juu. Inamaanisha kwamba vijana wetu wa Kenya hii na sana sana vijana wa Nairagie Enkare wanakuwa na uwezo ya kutengeza yale bidhaa ama hiyo vitu ambayo inaweza kutusaidia kufight hii COVID-19.
Viongozi wa eneo hilo wanawataka vijana kumwiga Lemeiyan kama kielelezo chema kwa jamii. Dan Kaburu, K24, Wikendi.